Lukarasi, nyinyi yawezekana kwa namna tulivyofanya ziara na Mheshimiwa Waziri ya muda huu mfupi, mmeikalia dhahabu bado hamjaifumua vya kutosha. Sisi kama serikali tunatambua uwezo mlionao wa kuongeza ajira, kuongeza mapato binafsi, lakini pia na kuongeza mapato ya serikali. Kwa hiyo mgodi huu, japokuwa kwa taarifa ya mwendeshaji wa mgodi Bwana Johnson Nchimbi ananiambia umeajiri wafanyakazi wa moja kwa moja 64 na wale wasiokuwa wa moja kwa moja takriban 300. Ninaamini nafasi ipo kubwa zaidi ya nyinyi kama wana Lukarasi, lakini kama wana Mbinga na Ruvuma kuweza kujishughulisha zaidi na uchimbaji huu kwa upana, muweze kupata tija zaidi. Kwa hiyo la kwanza ni kutambua hizi juhudi za uwekezaji ambazo zinaendelea, lakini pia kuja kuona changamoto zilizopo ili tusaidiane kuzitatua pamoja na Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake ya watendaji wa wizara, kama ilivyo ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na kuwezesha watu wake na kuwapa fursa, na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambayo inaendelea kuzingatia haja ya tunapofikia 2025 watu wengi zaidi wao wameondoka kwenye umaskini. Johnson ni mmoja tu wa wachimbaji lukuki wadogo wadogo wanaohitaji kukua katika mkoa wa Ruvuma. Tuna dhahabu, tuna vito vya thamani, tuna madini yote, lakini output, kinachotoka kwenye madini kwa mwezi wa 7, takwimu rasmi za mkoa zinaonyesha kwamba dhahabu ilitoka kilo 2 peke yake. Kwa mwezi wa 6 kilo 4, mwezi wa 5 kilo 5. Dalili maana yake nimeanzia kwa makusudi ndogo na kwenda juu, lakini ukirudisha kinyume nyume, mwezi wa 5 kilo 5, mwezi wa 6 kilo 4, mwezi wa 7 kilo 2. Kwa hiyo mwezi wa 8 itakuwa hakuna, si ndio? Kwa sababu hiyo ratio ninaiona sivyo. Na bado nafasi ya sisi kuchimba ni kubwa, na uwezo wa kulipa kodi kama dhahabu yote itapitia kwenye masoko yetu. Lakini kama ulivyosema kwa usahihi, swala la CSR kwa jamii. Kwa hiyo kumbe madini tunayo, mwamko wa uchimbaji ndo huu. Kama serikali tunausisitiza, sio tu ya mkoa, serikali kuu kupitia wizara yako, vikundi tutaviunda na Ruvulema mwendelee kuhamasisha hilo, ila tunachokitaka tutoe ajira, lakini na mapato yapite kwenye njia rasmi. Haiwezekani tukajinasibu Johnson anatoa sasa hivi kipato kutokana na uchimbaji huu ni takriban bilioni 3 na milioni 30, na hizo kodi alizolipa na ada za ukaguzi. Lakini ninapoangalia takwimu zinaniambia kwa mwezi wa 7 nilikuwa na kilo 2 za dhahabu. Hapana. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Waziri, nimeanza na bomba si bomba, wakasema bomba kwa sababu kweli we ni bomba. Ni msikivu, hukuwa na nia ya kuja safari hii, ulikuwa unakuja baadaye. Ulisema lazima nianzie na hili ili tulimalize. Ninakushukuru sana. Na wananchi wa Mbinga, mpigieni tena makofi Waziri Biteko. Na sisi kama mkoa, Mheshimiwa Waziri, kwa huu ushirikiano na usikivu wako ulionao, tunakuahidi kazi yetu ni kutoa ajira kwa wananchi wetu, kuongeza mapato ya wananchi, lakini na ya taifa. Na sasa na sisi tukatende haki, tujiunde kwenye vikundi vyetu kwa wale wenye nia ya kuchimba, tuache majungu. Ndio maana ukiondoa esi kwenye Songea inabaki nini? Ongea. Sasa na nyinyi watani wangu wakati mwingine mnaongea mno, halafu kutenda maana yake inakuwa kidogo. Ili mpate tija, mwache kuongea, mtende zaidi.